Leo niko na grace, niko na neema ya kuimba sana. Haleluya. Kama hujasweat, angalia mwenzako, ambia kama hujasweat next time. Haleluya. His Grace our Lord Archbishop, His Grace Emeritus Marete, my Archdeacon and fellow church members. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni salamu ya Samburu County. Hallelujah. Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ambaye Bwana ametupatia na Bwana amenipatia. Nashukuru sana Archdeacon kwa kunipatia nafasi nisimame leo tena, ingawaje sijamaliza mwaka, bado round 1 ya kuwa hapa ambaye nitasema baadaye. Haleluya. Leo sina mambo mengi. Haleluya. Maana ni neema tu inatosha. Kitu ya kwanza nashukuru sana His Grace for your great concern to Samburu County and Archdeacon and His Grace Emeritus, na nyinyi wote mjipigie makofi. Haleluya. I am proud to be a son of this house. Amen. There in Samburu I am a beacon. Amen. I will never be shaken. I am a beacon there, raising the flag of NICA. Hallelujah. Shukuru sana His Grace kwa sababu alipofika Samburu alipokelewa sana na wamama na alifurahia. Mimi sikuwa nimeenda kuchukua vitanda ili watu wakuja walalie jioni, lakini niliona kwa clip nikaona nikafurahi sana. Hallelujah. Na sikuwapanga, in surprise wamenifurahisha. Lakini nashukuru sana His Grace na team ya men wale mlikuja Samburu. Mungu awabariki sana. Amen. Nimekuja tu kusema asante 60%, maana nitakuja tena December tarehe ambayo nitasema baadaye kusema asante iwe 100%. Lakini ninashukuru sana wale walihusika wakati His Grace alipofika Samburu, tulishibishwa kiroho na hata kimwili na hata mavazi tulivaa. Mpigipigia makofi. Nashukuru sana yule wewe ambao hujaweza kufika Samburu, lakini ulitoa mavazi yako, chakula, fedha ya watumishi wa Mungu kufika huko, tulipokea katika jina la Yesu. Na wewe ambao hujaweza kufika na ulisimama pia na maombi, tulipokea, maana hiyo mission ilikuwa successful 99%. Hallelujah. Mungu peke yake ndio 100%. Hallelujah. Sisi ni 99. Piga Yesu makofi. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ametenda. Kuna mambo mengi mlinitendea. Kufika tu His Grace, kufika hapo eneo imeanza kubadilika. Eneo imeanza kubadilika. Na hakika nimeona mkono wa Bwana. Maana heshima imerudi tena. Ile heshima walikuwa wanani doubt doubt, walipoona mkubwa amefika wakaanza kunisalimia kwa heshima. Pigia Yesu makofi. Hey, hey. Na kuna baadhi ya mambo yalitendeka, tremendous things. His Grace uliporudi tu mambo yalitendeka. Jambo la kwanza, kazi ya Mungu iliongezeka mahali inaitwa Wamba. Nimepata kanisa mbili ambayo imejengwa. Mtumishi wa Mungu ya mmoja yeye alikuja kanisa letu la Maralal akasema leo nitawafuata kama mshirika wa NICA. Ninashukuru Mungu. Hiyo ni baraka. Ya pili, baraka lingine, kuna wamama zaidi ya watatu wameanza kuniambia mkubwa atakuja lini hata sisi tufunge vitambaa, maana wameona wengine wamama walifungwa vitambaa, heshima ilirudi. Piga Yesu makofi. Hiyo ni jambo ambalo nashukuru, na nashukuru Mungu pia kwa sababu katika county ya assembly ya Samburu kuna kitu ilifanyika. Haleluya. Katika county assembly ya Samburu kuna mtu mmoja alikuwa na ofisi fulani na ya differently abled persons, na alinishindia tu point 2 wakati tulifanya interview na yeye, lakini ilipofika wakati akapata kazi ingine, Mungu ni nani? Nikaitwa interview na watu wengine watano, nikawashinda. Haleluya! Nikapata kazi kwa county assembly ya Samburu. Piga Yesu makofi. Nimepata tena ngazi ingine hapo. Amen. Hata hiyo barua nimeleta hapa ndio nilete kwa mkubwa. Haleluya. Kwa sababu tunapanga na jamii yangu, mtaona familia yangu ile tarehe nitawaambia, watakuja hapa kumwambia Mungu asanti.
Kabla hii mwaka ishe, maana hapa hapa tu nakumbuka 2018 His Grace Emeritus, nakumbuka akikaa pale na mimi nikaitwa na Bishop Kalunyu hapa, wakanioji oji, nikamwambia tulijuana na wewe ulipokuwa NCCK, nilikuona tu ukiwa mkubwa wetu NCCK huko ukikaa kwa ile viti ya mbele, na mimi kijana nilikuwa huko huko, sikuwa naonekana, lakini pale Bishop Kalunyu aliniona akaniambia karibu, na baada ya kuongea 2018 akanialika hapa, na tangu wakati huyo nilipopata tu mafuta His Grace aliponipaka mafuta na kunipatia kitambaa mara ya kwanza inaandikwa NICA, sijui kama nakumbuka, bado nakumbuka hapa hapa. Na nilipopeleka Samburu tu mambo yalitendeka. Haleluya. Nami nashukuru tena mafuta His Grace alipofika tu Samburu, maana yeye alikuja kushuhudia nikipakwa mafuta kuwa reverend. Yeye alikuwa bishop by then. Kumbe Mungu ni nani? Kumbe ni huyo huyo tu alikuja kushuhudia, ndio sasa atakuja kama mfalme, atakuja kiongozi wetu wa NICA, akakanyanga Samburu mwezi wa 7 akiakambaniwa na wanaume, na Kirinyaga ni nani? Wakatokezea huko. Piga Yesu makofi, haleluya. Hey. December nitataja yote. Piga Yesu makofi. Nashukuru sana kwa sababu kanisa hii nimependa sana. Waliniona tu Msamburu huko. Ma Soba Oye, lakini hakuona Msamburu. Aliona mtoto wa Mungu. Amen. Na vile nilivyo, hakuona vile nilivyo, waliona utumishi ulio ndani yangu. Piga Yesu makofi. I am humble and honor pamoja na ashidikoni yangu. Hallelujah. Kwa sababu kabla His Grace akuje, yeye alifika huko. Yeye akahudhuria, akakaa kwa ile madhabahu, akakaa huko. Hallelujah. Shukuru sana, is very humble. Hallelujah. Now the way is very humble, is going far. You are going far. I salute you, sir. Piga Yesu makofi. Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Mengine nitataja baadaye. Nimekuja tu kusema asanti 60%. December nitashupuka. Hallelujah. Tarehe ambayo nitatangaza baadaye, ambaye ni tarehe ya watoto kuja hapa. Hata kama ni mmoja, hata kama ni wawili, I'll make sure wamekuja wakiwa hapa. Hallelujah. I'll make sure nita sacrifice hawa watoto wakuja hapa from Samburu County, wajumuike na watoto wengi. Piga Yesu makofi. Unapenda watoto wa Samburu wakuja hapa? Isiwe tu mnaona Reverend peke yake. Nataka nikuje na timu yangu na familia yangu, mke wangu na watoto, because I'm married. I'm not single by way. I am married. Hallelujah. Amen. Basi nataka kuleta neno la Mungu kwa dakika chache. Only 10 minutes I'll be done. Leo sina story mingi, maana neema imejaa. Hallelujah. Nguvu za kuomba. Nguvu za kuomba. That is the topic of the day. Kuna nguvu unapoomba ambaye Mwenyezi Mungu atakupatia. Kuna nguvu utakayopata kama wewe uombi. Amuka uombe, maana hiyo ndio silaha. That is your weapon to defeat the devil. Hiyo ndio silaha ya kushinda shetani. Siri ni kuomba. Lakini nguvu za gani utapata? Ni mengi, lakini kuna yale nimearticulate. Zaburi 64 mstari wa kwanza hadi 7. Kiini la nguvu za kuomba liko katika mstari wa 7. Kiini. Psalms 64. Ukisoma hayo yote, 7 inasema, bali Mungu atawapiga kwa mishale, nao wa ghafla wataangushwa. Bali Mungu atawapiga maadui, atawapiga wanaokusengenya, atawapiga wanaokusema, atawapiga wanaokunenea, atawapiga waliokusema tangu Januari mpaka leo, atawapiga. Haleluya! Bali Mungu atawapiga. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia 7 watatoroka. Haleluya!
Wewe watakukujia, watakuletea fitina, watakuletea mambo, watakusema. Sijui tulikuwa kiroho na His Grace Emeritus, maana hiyo neno la Daudi hata yeye amesoma katika Samueli wa pili. Piga Yesu makofi. Daudi akiwa katika maombi pale msituni, hakuwa kwenda, hajaenda msituni kukaa. Hata kama alikuwa pale akilisha, alikuwa katika maombi. Hata kama alikuwa pale akilisha, alikuwa anaandaliwa ili ajipange kupigana. Wewe Mkristo hautaweza. Point number 1, nguvu za maombi uhifadhi maisha ya watu. Wanaoomba wanahifadhiwa na Mungu. They are being protected by the Lord. Wewe ukiwa mwombezi, Bwana atarusha mishale kwa maadui, hawatakuweza. Bwana atawaskata, maana Bwana anakuhifadhi, Bwana anakulinda. Bwana amekulinda January, Bwana amekulinda April, Bwana amekulinda May, amekulinda July, na sasa umefika hata Disemba utafika katika jina la Yesu. Hata Disemba utashinda Bwana, maana amesema ya kwamba atakuhifadhi. So walio ndani ya Kristo watahifadhiwa, hata kama watakuletea nyenyenye, ujue kwamba kuna Mungu atakuhifadhi. Atakuhifadhi kwa maadui, atakuhifadhi na mambo yao hawatakuweza. Hata kama niko jangwa, Bwana anazidi kunihifadhi, bado naendelea kuwa kijana, maana Mungu akiwa ndani yetu, nikiwa pale jangwa, yeye ananihifadhi. Amesema leo yeye atakuhifadhi. Piga Yesu makofi. Point number 2, ufisha mtu kwa maadui. Aha. Anakufisha kwa maadui. Bwana yule anayeomba nguvu aliyo naye ufishwa kwa maadui. Goliati akamtafuta Daudi. Goliati akamwandama Daudi. Kabla hata Goliati, Sauli aliandama Daudi. Saul aliandama Daudi. Lakini Daudi ni nani? Alipokuwa akilala, kwa sababu Bwana anamuhifadhi, akampatia ufunuo. Akaenda akasema, niue hapana, niue hapana, niue hapana, wacha nikate nguo yake ajue nilikuwa na yeye. Pigia Yesu makofi. Maana Bwana anasema nini? Ufisha mtu kwa maadui. Tegemea Bwana, maana hatakuweza. Hata nikiwa jangwa niko na maorias hapa wanaoombea mimi. Mmoja wao ni His Grace, mwingine ni Archdeacon, mwingine ni Emeritus, na wengine ni wewe na mimi na wewe mnanishikilia. Hata ikiwa Father mnanihifadhi katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, uibadilisha mambo ya maadui. Uibadilisha. Maadui wanasema unanikujia na kafimbo, unanikujia na mawe. Lakini Daudi ni nani? Goliati akakuja na vitu du, du, du. Lakini Mungu ni nani? Angalii vile ulivyo, anaangalia total surrendering of yourself to the Lord, total commitment to fight the battle. Hallelujah. Na ndiposa Daudi akamuona huyo Goliati akamwambia nini? Akamwambia, mimi nitakukujia wewe katika jina la Mungu aliye hai. Ambia maadui yako utawakujia katika jina la Mungu aliye hai. Ambia maadui yako hali ulio naye utawakujia kabla Disemba ifike, utawakujia kabla Disemba ifike, watashangaa kabla Disemba, maana unaendea kwa nguvu ya Mungu aliye hai. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nguvu za maombi. Unapoomba ubebesha mwenye nguvu mizigo ya mnyonge. Oh, haleluya. Kumbe ninajua kwamba nikiwa katika maombi, nikiintercede, ninarusha mishale kwa ile mwenye nguvu. Fedha aliyo naye atoe asupport Samburu. Nguo aliyo naye asupport Samburu. Chochote aliyo naye asupport kazi ya watoto. Chochote aliyo naye asupport ministry ya vijana, ministry ya watoto, ministry ya wamama.
Maana ukiomba unapata nguvu ya kurusha kombora kwa walio na mzigo yako wakushikilie. Haleluya. Na wakushikilie kabla Disemba katika jina la Yesu. Sema amen. Na watoe vyote kwa sababu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Ya mwisho, nguvu ya kuomba huangusha milima za maadui. Bring all forces down. Ukiomba hakuna forces itakaye kuweza. Hakuna forces itakaye kushinda. Hakuna forces utalia naye. Maana ukiomba utapata nguvu, the third force from heaven. Utapata nguvu kutoka juu mbinguni. Maana nguvu ulionaye sio yako. Lakini Mungu anasema ukiomba na amuru nguvu kutoka mbinguni ili angushe wote wenye kiburi, ataangusha wote wanayekusengenya, ataangusha wote katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Sio nataka kukuambia nini? Usilale. Mwimbaji akasema usilale, maana na adui anapanga kupanda magugu moyoni mwako. Ukiwa mtu unayelala, adui ataweka magugu ndani yako. Usipende usingizi. Usipende kitanda. Penda kwenda katika maombi. Shuka katika ile kitanda yako, ingia katika sitting room. Wakati watoto wanaomba wanalala saa 9, wewe enda mbele za Bwana. Ambia Bwana nakuhitaji. Hii jamii yangu ni wewe, watoto wangu ni wewe, nyumba yangu ni wewe, mzee wangu ni wewe, mke wangu ni wewe. Naye Bwana ata intervene. Maana amesema nini katika Yeremia 33 mstari wa 3? Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Nilikuwa natamani siku moja nitakuwa na vyombo. Kila siku nikiwa Samburu napika tu drum. Mpaka last year mwezi wa 3, nakumbuka vizuri sana, niliposherehekea siku ya wamama tarehe 8 mwezi wa 3, nilikuwa na speaker moja ambaye portable, ni ile ya kulipia, ile iko na mixer ndani na nini nani. Mwizi tu akakuja akafunja kanisa. Akachukua viti 20 ya plastic. Akachukua hiyo speaker. Nikarudi back pale kwa vyombo, kwa ile drum. Napiga drum, napiga drum. Nikawa nikililia Mungu. Wakati nilipokuja hapa last year December, wakati Ashiriko alinipatia nafasi tena. Nakumbuka, sijui kama anakumbuka. Akanipatia idea. Huyu mtu wa Mungu ni mtu wa maana sana. Akanipatia idea. Akaniambia, use the opportunity. Nakumbuka, nikakumbuka tukiwa na yeye shule Kafutiri, tukifundishwa na Reverend Esther, sijui Esther manani. Akatufundisha kitu inaitwa tapping the resources, making use of the opportunity. Nikaendea mtumishi wa Mungu mmoja, Mungu abariki na nyumba yake na watoto wake. Nikaendea nikamwambia, Alosa, unajua tu nimetoka Samburu na nimekuja tu kukusalimia. Lakini kuna kitu nimeona hapa. Unisaidie tu. Mimi nimekuwa nikipiga drum tangu mwezi wa 3 tarehe 8 mpaka leo. Akaniambia nini? Unataka nini? Mimi nikasema hakuna kitu kingine nataka. Kwa sababu umekuwa ukinisaidia transport, nikikuja hapa wewe ndio unalipia transport ya kurudi, leo sitaki. Ile kitu tunataka. Oh, oh, sema oh. Sema oh. Nataka kukufundisha Kisamburu. Ile kitu nataka, sema oh.
Oh.
Kile tunahitaji wewe unisaidie tu nipate vyombo. Wow! Nipate nini? Vyombo. Sijataja jina yake, mtajijazia. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Akaniambia, wacha nifikirie, lakini enda ongea na Archdeacon, mpangane na yeye, mimi nitakuja na wanaume, tutakuja Samburu na mimi nitakuletea. Enda ongea na nani? Archdeacon, because we follow the protocol. Amen. Nikarudi tena kwa mtumishi wa Mungu. Akaniambia ni hiyo tu, nitakupangia tutaenda Samburu lini. Wacha niende Samburu, nikaanza maombi.
Ikararara, wayankayai, waya Baba, Mungu wangu nikumbuke, maana kuna njia na mahali kuna njia kuna nia. Wewe ni Alfa na Omega, vitu vyote ni vyako, uko na uwezo. Scatter them Father, open that way. Bariki na nyumba yake Baba, anapoongea na mke wake wakaweza kuguswa, wanapokuwa wakikula sapa waseme tu Samburu, Samburu na vyombo. Haleluya, pigia Yesu makofi. Haleluya. Mungu ni nani? Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Nilipokuja February hapa mwaka huu, kitu ya kwanza nilienda kwa Shidiko nikamwambia kwa program mtakuja Samburu lini? Akaniambia tayari timetable imetokezea, mkubwa ameweka tarehe ya kukuja Samburu tarehe 20 mwezi wa 7. Nikasema nimepona, nimepona. Haleluya, piga Yesu makofi. Nikajua kwamba hapo nimepona. Samburu. Na kuna madayosisi zingine hata parishes zingine Archbishop hajaitembelea, lakini akakumbuka ule mtoto ako huko. Haleluya. Tarehe 20, ayeyeyeye, nikaanza kuomba. Haleluya. Nakumbuka tulipokutana mafuta pale Embu. Haleluya. Maana nilikuja late, nikakuja tu kuambia Mungu, hai, pokea sifa, isiwe tu nasikia ripoti ya kwamba kuna mabadiliko. Haleluya. Nika confirm, akaniambia bado, sasa enda urudi ujiandae, maana mkubwa anakuja. Pigia Yesu makofi. Hey, kumbe Mungu anaweza. Wajameni, watu wa Mungu, nimekuja tu kutoa shukrani, all in due respect. Mtumishi wa Mungu Ken pamoja na men na kanisa la NICA na Archbishop, nikapata zawadi ya vyombo. Piga Yesu makofi. No more drum. Sema no more drum. No more drum. Piga Yesu makofi. Nikapata vyombo ambaye siku hizi naingia huko saa 9 ya usiku nagurumisha vyombo katika jina la Yesu. Maana nashukuru ile kanisa ni kidogo, inaweza tosha watu 40, lakini Mungu yuko. Piga Yesu makofi. Mungu bariki His Grace Archdeacon Emeritus men na wengine wote, na zaidi pia Ken kwa sababu amenishughulikia. Lakini hiyo vyombo ikiwa huko sio yangu, ni ya kanisa. Piga Yesu makofi. Hiyo sio yangu. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio yangu. Haleluya. Maana nikisema ni yangu nitanyang'anywa within 2 minutes na mwenyewe. Haleluya. Piga Yesu makofi. So uangusha milima za maadui, all forces. Nikaomba Mungu, nikajua kwamba out of 10 forces, force ya kutumia drum imeanguka. Piga Yesu makofi. Imeanguka. Amen. Kuna forces 10 imetendeka pale Samburu. Niwaambie. Hallelujah. I will tell you nikikuja December. Washa tu preserve ndio uwe iga kujua forces gani. Nimekuambia moja ni ya vyombo imeangushwa. Ephesians chapter 1 verse 15 to 19. Inasema nini? Paulo akaongea na Waefeso. Bwana asifiwe sana. Ninamalizia. Sitasoma hiyo, lakini kuna mambo matatu nimetoa hapo. Nguvu za kuomba. Nataka kukuambia leo, enda uombe, maana hakuna maombi itaenda bure. Hakuna siku kile utakachoomba Mungu. Hata kama kuna yale ulisema nataka kufikia kwa hii mwaka 2025 na ijatimia, Mungu bado kuna chance. There is chance in the heaven. There is chance. God has a chance to accomplish what the desire of your heart. Amen. Bado kuna nafasi. Dakika moja kwa Mungu ni kubwa. Siku, Mungu amesema nini? Siku 1000 kwake, 1 minute is enough to accomplish kile unachotaka. Hallelujah. So nini nataka kusema? Mambo matatu nimalizie. Ya kwanza, nguvu za maombi inakupa nguvu za kukumbushana. Aha, aha. Paulo akasema nini? Ninawakumbuka. Kama wewe ukumbuki mwenzako, ole wako. Unaona nimesema hapa ni 2018 Emeritus akinikabidhi hiyo kitambaa. Bado nakumbuka.
Kwa sababu ninamuombeanga kila wakati. Naombea His Grace kila wakati. Nakumbuka nyinyi kila wakati, maana kama sio Kasarani singekuwa mahali. In fact, mimi kukua ni 70% ni Kasarani. Pigia Yesu makofi. Kasarani, maana ndio unaona wakati mingi nakimbia hapa. Hallelujah. Yes. Si unaona niko na afya mzuri? Sababu nililala jana, nikakula vizuri, nikashiba. Hallelujah. Asubuhi nimeamka, ndio unaona na tigisa tigisa. Hallelujah. Piga Yesu makofi. So inakupa nguvu ya kukumbushana. Usiwe unasahau mwenzako kwa maombi. Kumbuka His Grace Archbishop. Kwa maombi usiseme ati emeritus amekuwa retired. He's not retired. Bado tu ako na nguvu. Umkumbuke kwa maombi. Hallelujah. Hallelujah. Is retired but not tired. Piga Yesu makofi. Ya pili, ukiwa mtu ya kuomba, Mungu atakupatia hekima. Bwana atakupatia nini? Hekima. Paulo akasema, mna Mungu aliye mbinguni anipatie hekima. Hekima ni kitu ya maana. Hautaweza bila hekima. Ukiwa na hekima utasonga mbele. Ukiwa na hekima utashinda maadui. Ukiwa na hekima utafaniki. Ukiwa na hekima maono yako yatatimia. Sio unaenda tu poroka poroka poroka. Uwe wise. Ya mwisho, nguvu za maombi huleta nuru na tumaini. Haha, I like that. Kumbe ukiwa mtu wa maombi, nuru itaingia. Ukiona dhambi itakushawishi. No, ashara naye. Ukiona mabaya itakuambia no, maana you are the light. Yesu akasema nini? You are the salt of the world. You are the light. A nation built, put up on top of the hill. The light shall be put on top of the hill so that it gives light to all. Wewe ni mwangaza kwa nyumba yako. Usiwe unapata mshahara 50,000 unakuja kuambia mama, unajua mshahara leo ule accountant alinikata kwa sababu nilikuwa na deni yake, alafu unaletea bibi 23,000. Imebaki ngapi? 23,000 kwa 50 imebaki ngapi? Fanya hiyo hesabu haraka haraka. Ai, mwingine anasema 37. Wewe 27? Hiyo 27 yote kumbe wewe tena ndio umechukua nyingine mingi. Kumbe umekuwa giza, unafisha. Alafu unaanza kumwambia mama, ui, hata hii 23,000 nataka tutumie mama mkwe. Ui, hii 23,000 nataka kuwa na kasut na uko na 27 kwa mfu. Be the light. Hekima ya kuongoza jamii yako kwa njia inayomfaidi Mwenyezi Mungu. Pigia Yesu makofi. Namaliza nikisema hivi. I have finished. Be a prayer warrior. Be a prayer warrior, because there is God in heaven who will defend you and assist you and make sure all your ways are open. Pigia Yesu makofi. Amen. Maombi huhifadhi maisha ya watu. Maombi hufisha mtu kwa maadui. Maombi hubadilisha. Maombi hubebesha wenye vitu mizigo yako. Haleluya. Na ya mwisho, maombi huleta nuru. Pigia Yesu makofi. As I conclude, nikimalizia, nashukuru sana nyinyi sababu mmenitia nguvu. Disemba tarehe 7 taomba Mwenyezi Mungu tutakuwa hapa na watoto tukisherehekea hiyo ilikuwa inaitwa VBS. Tutakuwa na watoto hapa, watakuwa hapa tarehe 4 na watakuwa hapa mpaka Disemba. Na mimi nitakuja na jamii yangu, full house, full compact, minus 1. Wacha tu niseme mapema because tarehe hiyo 7 kuna kijana yangu sasa, kijana mdogo kabisa, kwa sababu niko tu na vijana wawili, anaingia Shondoni tarehe 30. Amen. Amemaliza juzi junior secondary school, sasa ataenda grade 10, ataingia Shondoni tarehe 30. Sasa yeye peke yake ndio hataweza kufika. Hallelujah. Lakini hao wengine, hata mke wangu tutakuja tukiwa hapa tunamwombea, kwa sababu tutamprotect kwa damu ya yeye. Maana pia kuna wazazi wangu watakuwa hapo na watakuwa na yeye kwa hiyo wiki. Hallelujah. Bwana asifiwe. So nashukuru sana. Pia nashukuru sana His Grace alinipatia nafasi last year niongoze department ya disability. Alinipatia hiyo nafasi katika NICA. Nikiwa kiongozi katika hiyo department, Na juzi tulipokuwa mafuta nilitangaza ya kwamba watakuwa hapa kwa sababu ya conference. Tutakuwa hapa tarehe 9 mwezi wa 12, tukimaliza shughuli tarehe 7, wengine watarudi, mimi nitaongoja wenzangu wakuje tuongee kama disability. Hallelujah. Kwa sababu we want to tell the church msiache hawa watu. Amen. And in surprise Sunday next year. Next year nitaweka kwa diary. Nitaleta all deaf hapa. Nitaleta almost 10 deaf hapa. Deaf. Alafu nitaambia rafiki yangu moja a translate. Amen. So mjita, I will surprise you wakati full house iko. Amen. Grace akiwa wengine wote full house, full combat. Naleta tu na sitawaambia ni tarehe. Nasikia tu David ndio huyu na deaf. Alafu aku pigia Yesu makofi. Which message do I want to say? We must be an inclusive church. Amen. I thank God because nilipofika hapa kuna jambo ilitendeka ilifurahisha moyo wangu. Jana nikatembea hapa. Nilipoingia kwa hii project ya choo, it is 99% disability friendly. Mujipigie makofi. Wow, wow, wow. Asante sana. His Grace, that is wonderful. Ashidiko, that is wonderful. Waliohusika wote, that is wonderful. Iko disability friendly. Unajua ninaweza hata kuleta mbunge hapa Songok wa East Africa Legislator. Iala. Naweza leta hapa MPs wale nominated wako. Naweza leta hapa. Before 2030 nitawaleta hapa. Because kuna conference kubwa tutakuwa naye 2027 hapa. Na mke wa rais atakuwa hapa. Na hawa disabled watatembea hapa kuona maajabu. This is one of the best disability friendly toilet. Piga Yesu makofi. Thank you Lord. Asanteni kwa hiyo kazi mzuri mumenifanyia. So tutakuwa hapa tukiwa na hiyo conference. Na ya mwisho, last Sunday nilikuwa na fundraising ya kuweka mabati kwa kanisa kwa sababu imetoboka inanyesha. Lakini wakati His Grace alipokuja, nilipoona tu vyombo nikasema siwezi fanya project nyingine, hiyo imenifurahisha. Nilipoona tu vyombo ilifurahisha moyo wangu. Lakini tulipofanya hapo hatukupata, we were targeting 21 iron sheets, lakini tulipata tu mabati 7. So bado inahitaji ngapi? 14. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unataka kanisa la Samburu inyeshewe bado? Wangapi wanataka kanisa la Samburu inyeshewe? Hallelujah. Sasa weka hiyo. Sasa tunataka kumaliza kwa kuomba. Kama uko pale na unataka tu hiyo mabati 14. Mabati moja ni 1000, sio pesa mingi. Hallelujah. Nafurahia huyu mzee nikionanga yeye. Wakati mwingine ikiumana nampigia simu ananiokoa. Piga hiyo speaker ya 5. Na tena zaidi Emeritus akanifalisha. Akanifalisha. Hallelujah. Siku hizi naenda kama kwa ofisi. Nikienda ofisi iko briefcase. Wanaona mtu wa Mungala. Mpaka wengine wanasema ako na pesa kwa bank. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. I salute you. I honor you, Dad. You have done great to me. I salute you, His Grace. This church has taken me far. So naomba tu mabati 14. 14 tu. Hata kama una size, unaweza chukua namba yangu. Rusha kesho. Maana niko hapa mpaka Jumanne jioni. Bado niko hapa mpaka Jumanne, alafu Jumatano nirudi Samburu. Because Saturday nitaenda Wamba. Mungu ametusaidia tumepata kanisa tatu. Ile moja na ingine mbili imeongezeka pale Wamba. Na hii Sunday, next Sunday 16 nitakuwa Wamba branch. Ninapeleka hiyo vyombo kuguruma. Ajue Simba ya NIC amefika wa Samburu County. So kama uko pale, ombi langu ni kwamba ni support nimalize hiyo project na sifa na utukufu imrudie Mwenyezi Mungu. Tusimame. Let us stand. Ambia Yesu yote yanawezekana. Mwambie Yesu yanawezekana. Mwambie Baba ya Yesu yote yanawezekana. Mwambie Yanawezekana, yanawezekana, mwambie Yesu, yanawezekana, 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 mwambie
Yesu, yanawezekana.
Remember me, Almighty God. Remember me, O Lord.